Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku mpya tena Bwana ametupa, ametujalia neema ya kuiona na ametupa neema ya kuweza kujifunza siku ya leo asubuhi katika Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 60. Neno lake linakuja kwetu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Naye Yesu alifahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Neno gani hilo ambalo hawa watu walisikia hata mioyo yao ikakwazika? Mioyo yao ikakosa furaha, kwa maana ya hawakumuelewa Yesu. Mwisho wakaanza kuona huyu jamaa huyu nafikiri sio kweli, huyu ni mwongo. Haya mambo yanayotuletea sasa hivi hayafai. Ni maneno ambayo Yesu alisema katika sura hii ya 6. Ukiangalia mstari wa 54, Biblia inasema aulaye mwili wangu, Yesu aliwaambia. Nianze mstari wa 52. Asa basi Wayahudi waliposhindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Watu wakasema hii ni mambo gani? Mwili wake tena tuule, damu yake tuinywe? Huyu si Freemason huyu? Huyu si mambo ya kafara ya shetani huyu? Ndio anataka tunywe damu, anataka tule nyama za watu ambaye nyama yake tule, anataka kutufundisha mambo mabaya. Wale watu wakakasirika, wale watu wakanungunika, wale watu mioyo yao ikawa imefadhaika. Ndio hiyo mstari wa 60 tumesoma na 61. Lakini Yesu akafahamu mioyoni mwao, akajua kwamba wananungunikia lile neno. Naye akaja akawauliza na wanafunzi wake, na nyie pia mwataka kwenda? Kwa sababu kwa neno hilo watu wengi waliondoka. Mstari wa 66 anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena, wakaona huyu anatupoteza. Hivi ndivyo ilivyo kwetu sisi sasa hivi, ama katika maisha yetu sisi ambaye tuliokolewa na Bwana. Kuielewa lugha ya Mungu ni ngumu na ni tofauti, na ndiyo maana tunahitaji Roho Mtakatifu, na ndiyo maana Roho Mtakatifu aliachwa kwetu. Yesu alisema nao mstari wa 62 akisema, itakuwaje basi muonapo mwana wa Adam akipaa huko aliko kuweko kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hao walibeba maneno yale katika mwili, wakayatafakari katika mwili, wakaona huyu mtu ni mwongo, kwa sababu hawakumruhusu Roho aweze kuwatafakarisha, kwa maana hawakujua habari za rohoni. Na sisi leo Bwana ametuachia Roho Mtakatifu, yeye ametuletea wokovu, akatuachia Roho Mtakatifu, akasema huyo ndio atakayewatia katika kweli yote. Atawafundisha habari ya dhambi, haki na hukumu. Atatujulisha yale ambayo hatuyajui, maana atatufundisha kuelewa lugha ya Mungu. Atatupa kutafsiri, atatafsiria lugha ya Mungu, ili katika lugha hiyo tuweze kuelewa neno lake Mungu. Kinyume na hapo ni ngumu. Na ndiyo maana leo ukiangalia watu ama sisi wanadamu tumeuchukua wokovu katika kiwango cha kibinadamu, tumeyachukua maneno ya Mungu, hata Biblia tunaiweka katika kiwango cha kibinadamu. Biblia ama kulisoma neno la Mungu ama maandiko hatuwezi kuyaelewa isipokuwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yeye ndio atiaye sisi, atutiaye.
Yani yeye ndio aliyebeba pumzi ya Mungu ambaye anatutia sisi nguvu na kuelewa, anatutia uzima ndani yetu. Sasa uzima unaotokana na lile neno ambalo yeye hulitafsiri kwetu sisi na tukalielewa, tukamuelewa Mungu. Leo hii imekuwa ngumu kwa mwanadamu kumuelewa Mungu. Ndio maana hata sisi tulio ndani ya wokovu tunabeba tafsiri tofauti tofauti za wokovu, lakini tunayo tafsiri ya Kristo Yesu ambaye alituachia wokovu ya maana, iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Alisema hayo katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16. Lakini leo tuna wokovu ambao umebeba michanganyo. Tuna wokovu ambao unakubaliana na dhambi. Tuna wokovu ambao unaona kila kitu ni sawa. Kuna wokovu ambao ni wa kuchukuliana na dhambi na shetani na mapepo na watu wakaona ni sawa. Kuna wokovu wa kukaa kula na kunywa na mapepo na watu wakaona ni sawa. Lakini Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Sasa kuelewa ile lugha kwamba ni kwa jinsi gani tunatakiwa kutenga, ndio nasema sisi tunaielewa kibinadamu. Lakini Bwana Yesu Kristo tunaona hapa mwanzo ndivyo ambavyo ilimfanya watu wakakataa kuambatana nao, na ndivyo ilivyo leo. Wewe nenda mahali ambapo injili ya kweli, neno la kweli linahubiriwa, huwezi kuta watu pale. Lakini nenda mahali ambapo injili ya kweli haihubiriwi, utakuta watu wamejazana pale, kwa sababu tafsiri ya kibinadamu inarahisishia watu kuendelea kuishi katika maisha yao yaliyobeba dhambi, maisha ya anguko, maisha ambayo ni mepesi katika ulimwengu huu wa damu na nyama, bila kujua kwamba kuna wakati tunaenda kuingia katika uangamivu. Biblia imesema kwamba ile njia ni nyembamba. Mathayo anasema sura ya 7, ile njia ni nyembamba, waionao ni wachache. Wanaiona ni wachache ni kwa sababu gani? Anayeweza kuelewa anapotafsiriwa lugha ya mbinguni. Hawa angalia, walikuwa wengi wanamfuata Yesu, wengi, alikuwa na wanafunzi wengi, lakini alipoanza kueleza habari za nini maana ya wokovu, nini nimeleta, asema mimi ndio nimekuja, mule nyama yangu, mule. Wakasema huyu ndo anatuletea nini? Wakaondoka wakaenda. Na yeye alielewa mpaka akawauliza wanafunzi wake, na nyie pia mwataka kuondoka? Wale wakasema sisi tuende kwa nani? Na wewe ndio uliobeba uzima, wewe ndio una chakula cha uzima, wewe ndio una kila kitu, tuende wapi? Sasa ni mara chache inahitaji neema ya Mungu ili kuweza kuelewa lugha ya Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu ni muhimu katika maisha yetu. Sasa wewe ambaye uliyeokoka na ukaendelea kuishi katika hali ya kibinadamu, ukaendelea kuishi katika hali ya kiulimwengu, fanya uweze kumpokea Roho Mtakatifu aweze kukusaidia namna gani ya kuweza kuishi katika tafsiri ya ulimwengu wa rohoni wa Mungu Baba katika zama hizi, dunia hii iliyo ya uovu. Hiyo ndiyo jinsi ambavyo Nuhu aliweza kuishi wakati ule wa mwanzo katikati ya ulimwengu uliokuwa umejaa uovu, na yeye akaonekana ama akapatikana mtu mwenye haki. Kwa hiyo ile tafsiri haijaondoka mpaka leo. Na wewe na mimi tunatakiwa kuelewa tafsiri ya Mungu. Anaposema tu ile chakula, yeye ni chakula, ni mwili, yeye ni neno. Neno lake tunatakiwa likae ndani yetu, tulitendee kazi. Unapolichukua neno likakaa ndani yako, ukalitendea kazi, umeula mwili wake. Kuula mwili wake ni katika matendo yako. Matendo yako kwa ajili ya kuyafanya sawasawa na Kristo. Maneno ya kinywa chako, mwenendo wako, muonekano wako, kila kitu chako kimwakisi Kristo Yesu. Kwa maana yake kupitia neno ambalo umelisikia, neno ambalo umelipata. Lakini leo unakuta watu wanaingia kanisani, wanahubiriwa, wanafundishwa, wakitoka ni kama vile wanaenda tu kupiga rubber stamp. Basi alafu wanaondoka, wanaenda, wanaendelea na maisha yao kawaida. Lakini wokovu kuna kugeuka na kubadilisha mwelekeo wa maisha na kuanza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hawa watu hawakuelewa. Inapofika mahali hapo ama ukakutana na injili ya namna hiyo, ndio mioyo ya watu inagawanyika. Watu wanagawanyika, wengine wanakataa, wanaondoka. Hawa wanasema naye amezidi, sasa sio anatupeleka wapi? Hataki hata tuvae vizuri, hataki hata tufanye nini. Hakuna mtu anakataa usivae vizuri, lakini kinidhamu. Nani alikuambia kwamba kuonyesha maungo yako ni sawa? Neema ya Mungu itutoshe tuweze kuelewa haya. Mungu atusaidie hata kwa watoto wetu, sisi ambao ni wamama, wababa ambao wana watoto wakubwa, ambaye inakuwa ni kazi kubwa sana kuweza kuwaelimisha. Lakini neema ya Mungu inatosha, na hata leo inatosha. Wacha tuombe ili Bwana aweze kutusaidia. Tunahitaji neema yake, ndio maana tunamhitaji Roho wake Mtakatifu atusaidie. Wacha tuombe neema yake itoshe.
Mtakatifu wa Israeli, umetupa tafakari ya leo. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukabidhi maisha yetu na familia zetu, watoto wetu mikononi mwako. Wewe uliyetupatia neno hili, kwa maana umehitaji badiliko kwetu, kwa sababu imeonekana kwa mara nyingi jinsi ambavyo tunaishi kinyume na mapenzi yako. Watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu, hata waumini ndani ya kanisa. Neema yako Baba itutoshe, hata sisi wenyewe. Neema yako itutoshe ili tuweze kuyaishi yale yaliyo mapenzi yako. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukikabidhi na ndugu zetu, tukikabidhi watoto wetu. Tunaomba neema yako Baba ikawatoshe, ukafungue fahamu zao. Tunakabidhi watoto wako, kanisa lako, fungua fahamu zetu ili tukapate kukuelewa. Roho Mtakatifu katutafsiria neno lako kwa jinsi ambavyo ni sawa sawa na mapenzi yake Mungu, ili tukapate kuyaishi na kwa utukufu wako tukapate kuona ufalme wako siku ile ya mwisho. Baba, tunasema asante, nasi tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba neema yako Baba itoshayo ikapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na kwa uweza wako wa pekee tunajitisha chini ya mamlaka yako, chini ya uweza wako, chini ya nguvu zako. Siku hii ya leo ukabadilishe taifa letu, ukabadilishe familia zetu, ukabadilishe watoto wetu, ukabadilishe kanisa lako, ukatubadilishe na sisi watumishi wako. Neema yako ikapate kututosha, hata wale ambaye bado hawajakujua, neema yako ikatoshe kwao na wakaweze kukujua, ili wakaishi sawasawa na mapenzi yako. Kwa utukufu wako Baba, tumeona watu wakikimbia ndani ya makanisa, wanaenda kwa sababu hawataki kufuata sheria zako. Naomba andika sheria zako katika vibao vya mioyo yetu ili tukapate kuyaishi. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako, ukitusamehe na kututakasa kwa damu yako takatifu katika yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kinyume na mapenzi yako. Leo Bwana ukatuanzie kwa upya pamoja na watoto wetu na ndugu zetu na kanisa lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.